Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zifikie kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika imani, tunaendelea na darsa letu kuelezea mambo yanayohusu somo, na darsa letu la leo tutaangalia vitu vyenye kufunguza saumu, kwa sababu kama mtu atakuwa hajui vitu kama hivi, inawezekana akawa anafunga na anavifanya vitu kama hivi, saumu yake inabatulika na yeye hajui. Na sisi tukapendelea, na huku tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie hayo yote tunayofanya yawe ni katika mema yetu yatakayotufanya tupate radhi zake na tuwe karibu na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo yenye kuharibu saumu yamegawanyika sehemu mbili: nau'u yujibu alqada faqat wa nau'u yujibu alqada wal kafara. Katika vitu vyenye kufunguza saumu vimegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza, kitu mtu akikifanya kinamlazimu alipe qadha kisha na kafara, na kuna mambo mengine akifanya yanalazimu tu saumu yake inabatilika, kisha baadaye atalipa qadha tu basi. Na leo tutaangalia upande mmoja, mambo yenye kufunguza saumu, yenye kubatilisha saumu, lakini hayalazimu kafara baadaye. Tunaposema kafara, yani mtu anapofunga lazima atoe na kibaba cha chakula kama ilivyokuwa ada baadhi ya watu, lakini hiyo ndio kafara. Leo hapa sisi tutaongelea mambo yenye kufunguza saumu lakini pasina kafara, atakacholazimikiwa ni kulipa qadha tu basi. Amma ma yufsidu saum wa yujibu alqadha faqat, katika mambo yenye kubatilisha kuharibu saumu na yanalazimu qadha basi hayo mambo yanamlazimu mtu atakapofanya abakie mchana mzima, kama atakapoyafanya basi ajizuie mchana mzima. Yani itakapotokea amefanya katika haya mambo atakayokutajia, basi saumu yake itakuwa imebatilika, lakini haruhusiwi kuendelea kula, atapata dhambi tena. Kwa maana inalazimika ajizuilie, kisha akijizuilia, Ramadhani itakapoisha arejeshe saumu yake. Jambo la kwanza, usulu shay ila aljawfi, kufika kitu ndani katika sehemu zilizokuwa wazi. Mfano kalfam, kama vile mdomo kikaingia kitu, ama masikioni, basi kitu kitakapoingia kwa makusudi, basi saumu yake imebatulika. Mfano mtu akaingiza kitu sikioni, kile kitu kikaingia mpaka ile sehemu wanachuoni walioweka, itakapofika ile sehemu kaingiza mfano mti katika sikio, ule mti ukafika sehemu ambayo mtu wa kawaida akiangalia sikioni haionekani ile sehemu, lakini ule mti ukafika hiyo sehemu, basi saumu yake itakuwa imebatilika. Ama kitu chochote ukaingiza sikioni, kwa maana saumu itakuwa imeshafanyaje? Imebatilika.
Na itakapobatilika, huyu mtu analazimikiwa na nini? Analazimikiwa ajizuie mchana mzima kuanzia ule muda, lakini iwe kwa makusudi. Pia ikiwa si kwa makusudi, bahati mbaya ama kwa kutezwa nguvu akalazimishwa, au akawa hajui akafanya kwa kuacha kujua, basi haitobatilika saumu yake, saumu yake itakuwepo. Yaani mfano mtu akala au akatezwa nguvu katika kula, kula kwake kwa kusahau ama kwa kutezwa nguvu, ama akawa hajui, basi mtu kama huyu akala, anasema haitobatilika saumu yake, hata kama akawa amekula mpaka ameshiba, basi saumu yake haitobatilika. Na katika vitu vyenye kufunguza saumu ni moshi kuingia ndani, moshi wa sigara, wale wanaomeza moshi. Moshi ukiingia ndani ukaumeza, basi saumu yako imebatilika. Kwa sababu gani? Kimeshaingia aini ya kitu ndani ya sehemu zilizokuwa wazi. Na wanasema wanachuoni pia vile vile kuingiza mti ndani, iwe katika sikio ama mdomoni, basi saumu yake inabatilika. Lakini mfano tunaposema kikaingia aini ya kitu katika mdomo, mfano ikawa mtu anatembea amepanua mdomo wake, kaingia nzi, bahati mbaya, somo yake itakuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni ngumu kujikinga navyo, na kama kitu ni kigumu kujikinga, basi udhuru unapatikana. Lakini mtu akala kwa makusudi, saumu yake itakuwa imebatilika. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika vile vitu vyenye kubatilisha saumu. Utalipa qadha pasi na kafara, lakini itakapotokea sasa vitu kama hivi vimekupata, utalazimikiwa ujizuilie mchana mzima. Inshallah darsa linalokuja tutaelezea linalofuatia katika sehemu hii ni namba 1, lakini tutaelezea sehemu ya pili katika vile vitu vyenye kubatilisha saumu na kuendelea kujizuia mchana mzima pasina kafara. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.